Hujambo ndugu mtazamaji, na ukaribisha katika lesoni ya 8 ili kwamba tuweze kuanza pamoja mafundisho haya, ili kwamba tuweze kuona Bwana anataka kusema pamoja nasi nini, ili kwamba tuweze kuendelea kuandalia kwa ajili ya ufalme ujao. Lesoni hii ya 8 inazungumzia juu ya kwamba uumbaji, Mwanzo kama sehemu ya kwanza. Mwanzo ambao unazungumziwa hapa ni Genesis, kitabu ambacho ni cha Mwanzo, sehemu ya kwanza. Kwa hivyo leo tunaenda kutazama ndani sehemu hii ya kwanza vile ambavyo inazungumzia juu ya mambo ya uumbaji na yale yote ambayo yaliweza kutendeka katika mwanzo huo. Basi ni wakati mwingine ambapo na nitachukua muda niweze kuwakaribisha ndugu zangu ambao tunashiriki pamoja nao katika kipindi hiki ili kwamba tuweze kujifunza pamoja neno hili takatifu la Mungu wetu. Fungu la ukariri ambalo tumeweza kulitazama wiki nzima linasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Hiyo ni kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kwa hivyo utakapoingia pale ndani utaweza kutazama mambo kadhaa. Kwa hivyo sura za awali za Mwanzo ni za msingi kwa ajili ya kuweza kuelewa maandiko matakatifu. Ni kwamba unapotazama katika ufundishaji na au mafundisho makuu ya Biblia, chanzo chake ni kwenye sura hizi ambazo ni za mwanzo mwanzo wa kitabu hiki ambacho ni cha Mwanzo. Hapa katika sura za kwanza kwanza tunapata tabia ya uungu kufanya kazi kwa upatanifu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa watatu wanafanya kazi kwa pamoja. Utaangalia mafungu ndugu mtazamaji kama Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 3, uangalie pia Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 2, uangalie pia katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Hapo ndio inazungumzia juu ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji, kwamba hao watatu waliweza kuhusika sana katika kuweza kuiumba dunia na vyote vilivyomo. Akihitimisha katika ubinadamu katika sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 hadi 28. Mwanzo pia inatufahamisha juu ya Sabato, ni sura ya pili mstari wa kwanza hadi 3. Chanzo cha uovu sura ya 3 katika kitabu cha Mwanzo. Masihi na mpango wa ukombozi katika sura ya 3 mstari wa 15, mahala ambapo inazungumzia juu ya mbegu yako itaweza kumponda kichwa na ile nyingine itaweza kumponda kisigino. Tutakapoingia katika ndani ya lesoni utaweza kufahamu mambo haya mawili yanaenda namna gani. Pia katika kitabu cha Mwanzo ndio tunaona gharika ambayo ilikuwa ya dunia yote. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 6 hadi sura ya 9. Katika mstari sura ambayo ni ya kwanza mstari wa 28 nazungumzia juu ya agano ambalo Bwana aliweza kupeana kwa wazazi wetu wa kwanza. Unasoma katika sura ya kwanza mstari wa 28, sura ya pili mstari wa 2, sura ya 9 mstari wa 9 hadi 17 na pia Mwanzo sura ya 15. Na kutawanyika kwa lugha, hiyo ni sura ya 10 hadi sura ya 11, ndiyo inazungumzia jinsi ambavyo ndimi ziliweza kutawanyika, na ni kwamba tukawa na lugha ambazo ni mbali mbali na vizazi vinavyotupatia uwendo ama framework ya kibibilia kutokea uumbaji hadi Ibrahimu, Mwanzo sura ya 5 hadi Mwanzo sura ya 11. Hatimaye ndugu mtazamaji, tutaweza kuona uwezo wa neno la Mungu lililonenwa. Ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 na pia waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Tutaenda pia kuona kitabu ambacho ni cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17 ambaye anasema kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Asili ya ubinadamu pia tutaitazama, tabia ya Mungu, ndoa kati ya mwanamume na mwanamke. Hiyo ni sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 28 na pia sura ya pili mstari wa 18 na pia utaweza kuenda mstari wa 21 hadi 25 sura hiyo ya pili. Basi tutaangalia pia uwakili wa dunia na rasilimali zake, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na pia tumaini linaloahidiwa la uumbaji mpya, Isaya sura ya 65 mstari wa 17 na pia 66 mstari wa 22. Na hizo ndizo zitakazokuwa somo letu kwa wiki hii, ambapo tunapoenda kuingia ndani ya lesoni hii tutapata kuona mambo kadhaa ya haya ambayo nimeweza kuyataja, jinsi yalivyo msingi wa kuweza kufahamu kila ambacho Mungu alifanya kwa ajili yetu anapoendelea kutuandaa kwa ajili ya ufalme ujao. Kwa hivyo nakukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nasi tunapoenda Enda kuanza fundisho hili la leo. Basi ndugu mtazamaji, na ukaribisha ili niweze kumkaribisha ndugu Rogers aweze kutuongoza katika ombi ili kwamba tuweze kuanza lesoni hii.
Asante na tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kipaji cha maisha. Tunakushukuru pia kwa kutujalia nafasi hii ya kutafakari maandiko kupitia lesoni. Mungu, tunaomba utubariki, utuelekeze kwa Roho Mtakatifu na hata umbariki mtazamaji pia aweze kunufaika na mafundisho haya, kwa kuwa tumeomba tukiamini katika jina la Yesu.
Amen. Basi katika lesoni ya leo, jinsi ambavyo nimeweza kukujulisha ndugu mtazamaji, ni kwamba tunazungumzia juu ya lesoni ya 8, na lesoni ya 8 inasema juu ya uumbaji, mwanzo kama msingi. Kwa hivyo katika uumbaji unaweza kutazama pale, unaona kwamba kuna mambo kadhaa ambayo tunaenda kujifundisha kwamba uumbaji uliweza kufanywa na Kristo mwenyewe. Jinsi ambavyo kitabu cha Yohana sura hiyo ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 inazungumza kwamba Kristo ndiye alifanya uumbaji, kwamba Mungu alikuwa anatamka na Kristo alikuwa anatekeleza. Ndio nataka tuweze kuingia sasa ndani ya maandiko matakatifu, mahala ambapo tunaona kwamba maneno mawili ya kwanza kabisa katika Biblia ambayo ni umuhimu sana katika maisha yetu, na ambayo yanasema kwamba hapo mwanzo, hapo mwanzo, sura ya kwanza mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo. Tunaposoma kitabu hiki, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwamba sura hii ya kwanza na mstari wa kwanza wa Biblia unatujibu maswali ambayo ni makuu, ambayo ni ya falsafa, ambayo ni ya yetu sisi, na yanatuambia kwamba sisi ni nani, kwa nini tuko hapa na tuliweza kufikaje hapa. Hilo ni swala ambalo ningependa ndugu Prolina aweze kutufafanulia zaidi ili tuweze kuelewa kwamba unaposoma hapo mwanzo inatuelezaje kwamba tulitoka wapi, ama inatuambia kwamba sisi ni nani, kwa nini tuko hapa na ni kwamba tunaenda wapi.
Asante sana. Mwanzo 1:1 natuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sura hii ya kwanza na mstari huu wa kwanza wa Biblia unatupa mwelekezo zaidi kuhusu maisha ya mwanadamu. Na katika kutupatia ule mwelekezo kuhusu maisha ya mwanadamu, kwa kuisoma tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikisoma hii verse hivi kile ambacho kinanikujia kwa akili ni kwamba baada ya dunia na baada ya nchi kulikuwepo Mungu. Waona? Kwa hivyo Mungu, he pre-existed before the world existed. Kwa hivyo alikuwepo kisha akaumba. Waona sasa? Ndipo sentensi inaanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hivyo kuwepo kwa nchi kunategemea kuwepo kwa Mungu aliyekuwa awali kabla ya mbingu na nchi. Na inatusaidia pia kuelewa ya kwamba hapo kabla ya mbingu na nchi kuumbwa, basi Mungu pia ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa muda, kwa sababu aliweza kuumba na uumbaji huu ulifanyika katika muda fulani. Na kwa hivyo muda huu wote ambao tunao ni mpango ulioanzwa hapo awali na Mungu mwenyewe. Asante.
Nashukuru sana. Kwa hivyo inatupa utofauti kati ya evolution na creation. Ni kwamba sisi hatujaweza kutoka katika vile viumbe ama chembechembe ndogo ndogo ndipo tukaweza kuwa watu vile tulivyo leo hii, kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Naam.
Ni kwamba hatukutokezea tu, bali tuliweza kuumbwa na muumbaji ambaye ni Mungu wetu. Na hilo ni jambo ambalo linatupa tumaini kubwa sana, kwamba tunapofahamu kwamba sisi hatupo hapa kwa ajali, kwamba kuna yule ambaye ametuumba, basi inatupa ushujaa wa kuweza kuishi tukijua kwamba kuna yule ambaye sisi anatumiliki, yule ambaye sisi ni wake, na ni kwamba yeye anajali maisha yetu na anatushughulikia katika kila hali. Nashukuru sana ndugu Pauline kwa sababu ya kujibu swali hilo vema. Basi ningependa kuenda kwa Mwalimu Rogers aweze kutusaidia kuelewa sura ya kwanza kitabu cha Yohana mstari wa kwanza hadi 3, Na pia Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, ambaye inasema tunaposoma kitabu hiki cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 3 na Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, tunaambiwa ni nani aliyekuwa mtendaji katika uumbaji. Fikiria juu ya kile kinachomaanishwa na ukweli kwamba yeye pia alikufa msalabani.
Asante mchungaji. Ningependa kuangazia sehemu hiyo kwanza kwa kusoma mafungu hayo ambayo tumepatiwa, Yohana 1 mstari wa kwanza hadi 3 na Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili. Nitaanza kwa kusoma Yohana 1 mstari wa kwanza hadi 3, ambapo tunaelezwa kuwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mpendwa mtazamaji, nafikiri fungu hili si geni kwa sababu katika mafundisho ya hapo awali tulikuwa tayari tumepitia mafungu haya na tukakuja kugundua kuwa neno inamrejelea Yesu Kristo. Pengine kabla ya kupata ufafanuzi wa kina, ningependa pia nisome Waebrania 1:1 alafu tutoe maelezo kwa kijumla. Pia sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Ningependa kusema kuwa mafungu haya tayari yanatudokezea majibu ya swali ambalo tumeulizwa hapo juu kuwa ni nani aliyekuwa mtendaji. Mwanzo mstari wa kwanza, pengine sura ya kwanza mstari wa 3 kuendelea pale, tunapata kuwa Mungu alikuwa anatamka na neno linatekeleza uumbaji.
Ambalo ni Kristo.
Sasa jinsi tulivyosema kuwa neno linamrejelea Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa tunapata kimsingi aliyekuwa muumbaji ni Yesu Kristo tangu mwanzo hadi mwisho. Biblia inatufundisha kwamba Yesu ndiye aliyekuwa mtendaji wa uumbaji. Biblia inasema kwamba vyote vilifanyika kupitia yeye, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ni kulingana na mafungu ambayo tumesoma hapo juu. Kupitia kwa Yesu aliufanya ulimwengu, kwa sababu mambo yote chanzo chake kipo katika Yesu hapo mwanzo. Tunaweza kuwa na matumaini kwamba mwishoni atakamilisha kile alichokianzisha, kwa sababu tunaelezwa na maandiko kuwa yeye ni Alfa na Omega, kwa maana kuwa yeye ndiye mwanzo na mwisho. Alianzisha uumbaji katika kitabu cha Mwanzo, na tunaona pia atakuja kukamilisha kazi ambayo alianzisha pale awali. Si mwingine anayerejelewa hapa bali Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa kimsingi tunasema kuwa mtendaji katika uumbaji tunaoelezewa katika kitabu cha Mwanzo si mwingine bali ni Yesu Kristo. Naam.
Asante, nashukuru sana ndugu Rogers kwa sababu ya ufafanuzi huo mwema ambao umeweza kuweka pale kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wetu. Ningependa kuuliza labda kuongezea kidogo hapo swali kwamba labda ndugu Paulina tusaidie kuelewa katika sehemu hiyo kwamba kujua kwamba uliumbwa na Mungu kunaleta tofauti gani? Ni kama unahitaji uweze kufikiria kwamba wewe labda ulikuzaliwa na ukapata tu kwamba wakati ulizaliwa ulipokuwa mkubwa ukapata mama tu ndiye anakutunza, huna baba. Lakini hakuna mwanadamu yoyote ambaye anakuja duniani bila baba. Baba lazima awepo, lakini kuna baba wengine ambao wanaeba majukumu na unakuja kugundua baadaye baba yako ni nani. Utakapogundua baba yako ni nani, utajisikia namna gani?
Bila shaka nitajisikia vizuri ikiwa nimepatana na babangu na sikuwa nimemjua. Nitasikia vizuri. Kwa hivyo pia kujua ya kwamba uwepo wangu ni kwa ajili ya Mungu ambaye aliweza kuumba, jinsi ambavyo Yohana 1:1-3 imekwisha tudokezea. Inanipa furaha kwa sababu hata mimi ni ukimjua baba yako, there is that sense of security ambayo unasikia. Mtu akikukosea unamwambia, mimi naenda kumwambia babangu nyumbani. Naenda kumwambia babangu nyumbani. Kwa hivyo there is that sense of security when you know your father. But above all, ningependa kusema kwamba kwanza unafurahia kwa sababu umekwisha jua ya kwamba haujakuja kwa dunia kwa kibahati tu. Umekuja kwa sababu kuna mtu aliyekuwa na mpango juu ya maisha yako.
Juu ya maisha yako. Asante, nashukuru sana kwa sababu jambo hilo ni la muhimu sana ndugu mtazamaji. Jinsi ambavyo tunaishi kulingana na vile mtazamo tulio nao katika maisha yetu. Kuna watu ambao wanaamini kwamba wao si wa muhimu katika maisha yao, maisha ya jamii yao, hata wazazi hawajali. Lakini utakapofahamu siku moja kwamba kuna Mungu ambaye anakujali, kuna Mungu ambaye amemtuma Kristo afe kwa ajili yako, kuna Mungu ambaye anashughulika na maisha yako sana, basi ni kwamba maisha yako yatakuwa na utofauti. Kama hujafahamu jambo hilo, basi inakuwa kwamba unaishi ukiwa kwamba hujioni kama wewe ni umuhimu wowote kwa mtu yeyote. Lakini ufahamu jambo hilo kwamba Mungu yeye anakujali sana. Sasa tunapoingia katika sehemu ya pili ambayo inazungumzia juu ya siku za uumbaji. Katika miaka ya karibuni kumekuwa na mwelekeo wa kulitazama juma la uumbaji kama lisilo halisi. Wengine wamesema kama sitiari, kama fumbo au kama hadithi ya kutunga. Hii imeibuka kama matokeo ya nadharia ya mageuko inayochukua muda mrefu sana kwa ajili ya maendeleo ya uhai kwenye sayari hii ambayo ni ya dunia. Ambayo evolution, unajua ndugu mtazamaji, inasema kwamba dunia hii iliumbwa kwa mamilioni ya miaka. Na hata katika kuweka hali katika hali hiyo, wanapozungumzia juu ya wanaposikia tunapozungumza kama Wakristo kwamba dunia imeumbwa kwa siku 6 na siku ya 7 ikawa Sabato, basi wanaweka kwamba ni mamilioni ya miaka ambayo iliweza kupita ndipo dunia ikaweza kuumbika vile ilivyo hivi leo. Lakini tunataka tujue kwamba je, kuna uhalisia kwamba siku ambayo inazungumziwa sio mamilioni ya siku, bali ni siku hasa, siku halisi. Ningependa kumuuliza Mwalimu Rogers atusaidie kuelewa Biblia inafundisha nini juu ya somo hili. Kwa nini siku za uumbaji katika Mwanzo 1 zieleweke kama halisi na wala sio siku za kusadikika tu? Neno siku linatumikaje kwenye miktadha hii ambayo tunaenda kuitazama?
Asante mchungaji. Ninafurahia jinsi Biblia au maandiko yanavyojieleza na kutupatia majibu kwa maswali yote ambayo tunayo. Na ningependa nisome ili tupate mwongozo kutoka kwa Biblia ili tuweze kuelewa. Tukielezewa siku hapa tujue ni siku halisi, wala hakuna maana nyingine ficha ambayo imetumika. Mwanzo tutasoma Mwanzo 1 mstari wa 3 ambapo Biblia inatuambia Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu Mwanzo 1:4 inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mpendwa mtazamaji, katika mafungu hayo moja kwa moja tunapata kuwa kukawa jioni, kukawa asubuhi, siku ya kwanza. Tunapata jioni na asubuhi katika siku halisi, bali si katika pengine dhana ambayo inaweza chukuliwa. Pengine nieleze kabla sijasoma mafungu mengine kuwa kuna uelewa wa aina fulani ambapo siku hutumika kinabii, ambapo watu huchukulia kuwa siku moja inaweza kuwa inawakilisha pengine takriban miaka 1000. Katika sehemu nyingine kuna uwezekano huo, lakini hapa kulingana na Mwanzo siku ni moja kwa sababu ina jioni, ina asubuhi. Hiyo inafanyika tu kwa siku, bali si kwa miaka. Naomba nisome pia Kutoka 20 mstari wa 8 ambapo Biblia inatuambia ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Pale tumeambiwa ikumbuke siku.
Ya Sabato, siku. Naam, mstari wa 9 tunaambiwa siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mpendwa mtazamaji, ukiangalia katika fungu hili la Kutoka, siku imerudiwa, jinsi Mungu alivyofanya uumbaji wake na pengine siku baada ya siku ni nini alichofanya, na msisitizo pia anaiweka katika Sabato. Tunaambiwa kwa siku sita alifanya ulimwengu na kila kilichomo ndani yake, na siku ya saba akapumzika. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, siku ambayo inazungumziwa hapa haina dhana nyingine, bali ni siku halisi, siku za juma ambazo zinahesabika mwanzo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya saba. Na vile vile tunagundua katika Kiebrania kuna neno yom ambalo limetumika pale, ufasiri wake ni siku katika lugha ambayo tunaielewa, na linatumika kwa kudumu katika maelezo yote ya uumbaji jinsi tulivyosema, kuanzia mwanzo hadi siku ile ya saba. Na inapendeza kwamba Mungu mwenyewe anaweka jina hili kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya muda. Kwa hivyo tukiambiwa kwa ajili ya sehemu ya kwanza ya muda, tunaambiwa siku ya kwanza, siku ya pili na kadhalika. Kwa hivyo ningependa ieleweke vizuri kabisa kuwa siku ambayo inazungumziwa hapa ni siku halisi, bali hakuna pengine dhana nyingine ambayo inaletwa ndani. Ni siku zile ambazo tunazijua za juma, kama siku ya kwanza tuseme Jumapili, Jumatatu na kuendelea namna hiyo.
Nashukuru sana ndugu Rogers kwa maelezo hayo ambayo tumeweza kupata vema hapo kwamba siku ambayo inazungumziwa hapa ni siku halisi, si siku ambayo ni ya kievolution vile ambavyo anasema kwamba ni ya miaka 1000 ambayo inazungumziwa pale, lakini ni siku halisi jinsi ambavyo inazungumzia. Hata katika pia sehemu hii inasema kwamba siku moja. Anaposema siku moja, anasema siku moja, siku mbili, siku ya tatu kuelekea, anazungumzia Kiebrania inazungumzia moja, hii inazungumziwa ni Echad. Echad inamaanisha ni moja, ni kwamba sio miaka 1000 jinsi ambavyo wengi wanadhania. Sehemu ambayo inafuata inasema juu ya Sabato na uumbaji. Sabato na uumbaji. Leo Sabato siku ya saba inashambuliwa sana kwenye jamii ya kidunia na pia jumuiya za kidini. Ukweli huu unaweza kuonekana kwenye ratiba za kazi na mashirika duniani. Katika jaribio la kubadilisha kalenda kwenye nchi nyingi za Ulaya zinazoiweka Jumatatu kama siku ya kwanza ya juma na Jumapili kama siku ya saba. Na kwa waraka hivi karibuni wa upapa juu ya climate change ama badiliko la tabia la nchi ambao unaitwa Sabato ya siku ya saba kuwa ni Sabato ya Kiyahudi. Ni kwamba kulingana na Papa anasema kwamba Sabato hii ambayo tunazungumzia ni Sabato ambayo ni ya Kiyahudi. Lakini unapoingia ndani ya mafundisho ya Biblia unagundua kwamba Sabato haikutolewa wakati ambapo Wayahudi walikuwepo peke yake. Sabato ilitolewa tangu mwanzo kwa mzazi wetu wa kwanza. Kwa hivyo ni kwamba tutakapoingia katika sehemu hiyo tutauliza ndugu Prolina atusaidie kuelewa kwamba Sabato hii ambayo tunazungumzia, je, Sabato hii ilikuwa ni ya Wayahudi peke yake ama ni ya watu wote ambao ni wa ulimwengu huu ambao wote wanatoka katika mzazi mmoja ambaye ni Adamu na Hawa?
Asante sana mchungaji. Wale ambao wanaamini ya kwamba Mungu aliweza kuumba kwa siku sita na kisha akapumzika siku ya saba, wanaweza pia kuafikiana na mawazo yangu ya kwamba Mungu aliumba kwa siku sita ndiyo, lakini katika siku ya saba akapumzika. Na katika ile siku ya saba alipumzika, sio eti aliumba pia hiyo siku ya saba ili ya kwamba iwe Aliumba siku kwa ajili ya mwanadamu, bali ni kwa sababu aliumba mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato, bali aliumba Sabato kwa ajili ya mwanadamu.
Kwa ajili ya mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu anachoka, kwa hivyo alikuwa anahitajika aweze kupata Sabato ya kupumzika, lakini si kwa ajili ya Mungu.
Naam, naam.
Mungu ya
Si kwa ajili ya Mungu. Mungu alitupa tu kielelezo ya kwamba baada ya siku 6 katika wiki kuna siku moja ambayo twafaa kupumzika, na siku hiyo tunapumzika na kisha tunamwabudu. Na tukiteremka kidogo tutaweza kuangazia kidogo hii amri ya kupumzika siku ya Sabato inaoana kivipi na ujumbe wa malaika watatu. Lakini ukisoma Mariko 2:27, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, mwanadamu
Si mwanadamu kwa ajili ya
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Yesu alitoa kauli hii kwa sababu aliifanya au kuiumba Sabato kama ishara ya milele na muhuri wa agano la Mungu na watu wake. Kwa hivyo ni muhuri, ni naweza sema kwa kimombo kwamba it's the seal of God. Kwa hivyo ndio maana Mungu akaiumba Sabato ili ibakie kuwa ni muhuri kati yake na watu wake. Lakini hata anapoumba Sabato kuna mambo matatu ambayo yanatenganisha siku hii kutoka kwa siku zingine. Siku hii aliifanyia mambo matatu ambayo hakufanyia siku zingine ambazo alizoziumba katika wiki. Siku hii kwanza kabisa alistarehe.
Alistarehe.
Mwanzo 2:2. Waona? Alistarehe katika siku hii. Kisha baada ya kustarehe pia aliibariki. Katika hizi siku 7 ambazo zimo katika wiki, siku hii peke yake ndiyo siku aliweza kuibariki. Ndiyo alimbariki binadamu, lakini pia siku hii aliweza kuibariki. Na
Katika sehemu hiyo pia nilitazama kwamba hata wanyama walibarikiwa.
naam.
Akabariki wanyama, akabariki wanadamu, akawaambia kwamba zaeni mkaongezeka. Halafu akaibariki siku moja kati ya siku hizo saba.
Na kisha jambo la tatu ni kwamba Mungu aliitakasa siku ya Sabato, akaifanya kuwa takatifu. Ukiangalia hizo siku zingine zote hakuna siku iliyotakaswa apart from siku ya Sabato. Kwa hivyo haya mambo matatu yanafanya ile siku ya Sabato kuwa distinct from all other days of the week. Na pia ukisoma kitabu cha Ufunuo 14:7, Ufunuo 14:7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ni kumaanisha huu ni ujumbe wa malaika watatu, na ujumbe huu unaoana na ile amri ya Sabato, kwa sababu ujumbe ule unatuambia kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Aliyezifanya mbingu na nchi.
Kwa hivyo muabudini yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Na nchi.
Na hiyo ndiyo ile amri ya Sabato ambayo tumekwisha ambiwa kwamba Mungu aliibariki, akaitakasa, kisha na alistarehe mwenyewe siku ya Sabato kama kielelezo kwa mwanadamu pia kwamba hiyo siku anafaa kumwabudu Mungu.
Alistarehe mwenyewe.
Kisha ule ujumbe ama ile amri inaoana na ujumbe wa malaika watatu katika Ufunuo.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo. Ni kwamba anasema kwamba Bwana aliweza kuifanya Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Hasemi kwa ajili ya Myahudi, kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwamba Sabato inanufaisha mwanadamu.
Mwanadamu.
Ni kwamba utakapokataa kuenda siku ya Sabato kanisani, ni kwamba siku ya Sabato yenyewe haiendi hasara. Hata Mungu mwenyewe haendi hasara. Yule ambaye anaenda hasara ni sisi ambao Tuliumbiwa hiyo Sabato. Ni kwamba tunaona kwamba Mungu aliumba Sabato. Yaani siku zingine Mungu alikuwa anaumba vitu, lakini siku ya Sabato akaiumba ni kama ni kiumbe kwa ajili ya mwanadamu. Ni jambo ambalo tunahitaji, ndugu mtazamaji, tuweze kuchukulia makini sana ili kwamba hii siku isiweze kupita bila kuweza kupumzika na kuweza kustarehe pamoja na Mungu wako ambaye ameweza kukuita na ameweza kukuahidi kwamba utakapostarehe pamoja nami kuna mibaraka nyingi ambayo ameweza kutuwekea pale katika pumziko lile. Katika sehemu ambayo inafuata tunazungumzia juu ya uumbaji na ndoa, kwamba muongo uliopita tumeweza kushuhudia mabadiliko makubwa mno katika namna jamii na serikali zinavyofasiri ndoa. Mataifa mengi ya dunia yameidhinisha ndoa za jinsia moja, wakipindua kanuni zilizopita ambazo zimekuwa zikilinda mfumo wa familia. Na ni kwamba sasa hivi kwamba mwanamume anaweza kuoa mwanamume mwingine, mwanamke anaweza kuoa mwanamke mwingine, lakini wanasema kwamba haya ni maendeleo, lakini haya ni maendeleo yasiyo ya kawaida kwa namna nyingi, na ni kwamba yanaibua maswali mengi ambayo ni kwamba yanaleta mfumo wa ndoa uweze kuwa hatarini. Ni kwamba mpango wa Mungu, kama alikuwa angeona vema kwamba mwanamume aoe mwanamume mwingine, basi angetuagiza tufanye hivyo. Lakini katika maandiko matakatifu tunaona mambo kadhaa ambayo nataka ndugu Rogers atusaidie kuelewa. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 na Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 hadi 21, tena uende mpaka 24. Mafungu haya yanatufundisha nini juu ya kusudio la Mungu la kuweka ndoa?
Asante mchungaji. Ningependa nianze kwa mafungu hayo tusikie yanasema nini, kisha tuweze kuioanisha na ndoa ambayo inazungumziwa na Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kuendelea inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hapo kabla hata sijaendelea, msisitizo ni mzuri sana. Alimuumba mwanamume na mwanamke kwa mfano wake. Mungu alikuwa na sababu mahususi ya kumuumba mwanamume na mwanamke, jinsi tutakavyotazama tutakaposhughulikia ndoa. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Nchi.
Hali ya kuzaa inapatikana katika ndoa, na ndoa ni kati ya mwanamume na mwanamke.
Na kati ya mwanaume na mwanamke.
Naam, Biblia inazidi kutuambia hivi, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Biblia ni bayana, ni wazi kabisa. Mungu alikuwa na kusudi nzuri tu kwetu sisi wanadamu, na akajua kuwa atatumia taasisi ya ndoa kuendeleza uumbaji wake. Tunagundua kuwa Mungu alimuumba ama aliwaumba wanadamu wa kwanza, wazazi wetu Adamu na Hawa. Kisha akawatwika jukumu la muhimu sana, kuambia mtawale viumbe vingine vyote duniani, na cha muhimu zaidi za mzaane ama mzaeni na kuijaza dunia.
Dunia.
Tukiangalia pale kuna jukumu la muhimu ambalo Adamu na Hawa na wanadamu kwa jumla ambao walipata. Mungu alitaka wanadamu waendeleze kile kitendo cha uumbaji. Aliwabariki na akawaanzisha, akawapatia jukumu. Sasa tunakuja kugundua mwanaume na mwanamke kuumbwa, Mungu alianzisha ndoa katika bustani ya Edeni. Na ndoa hiyo kati ya mwanamume na mwanamke inafaa kuendelezwa namna hiyo. Na jinsi ulivyosema awali kidogo, katika mwongo ama miongo michache iliyotangulia kumezuka mabadiliko mengi, ambapo wanaume wanawapenda wanaume wenzao, wanawake wanawapenda wanawake wenzao. Na kwa kweli si kupendana tu, Ipeleka hadi wanaoana. Sasa kunakuwa na ndoa kati ya mwanaume na mwanaume, ndoa kati ya mwanamke na mwanamke. Tukilinganisha na mafungu na kusudi la Mungu hapa, tunagundua kuwa mwanaume na mwanaume ama mwanamke na mwanamke hawawezi kutekeleza majukumu ambayo Mungu aliwaeleza watekeleze. Majukumu kama gani? Kuzaana. Mwanaume na mwanaume hawezi kuzaa, mwanamke na mwanamke pia hawezi kuzaa.
Kuzaa.
Na ili ndoa ikamilike, tunaona pia watoto pia lazima waje kulingana na agizo ambalo Mungu alisema, nendeni mkazaane. Naomba nisome pia fungu hilo jingine ambalo linafuatia, Mwanzo 2 fungu la 23, ambapo tunamuona Adamu akisema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Yangu.
Na Adamu alimuita huyu mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke ametajwa vizuri sana. Adamu anamfurahia na kumchangamkia mwanamke ambaye ni mke wake. Mwanaume, alafu tunaambiwa, Biblia inazidi kutuambia Mwanzo 2 mstari wa 24. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tunaelezwa ndoa jinsi inastahili kufanyika. Mwanaume atamwacha mama yake na baba yake, amtwae mwanamke, hawatazidi kuwa watu wawili bali watakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo Mungu alikusudia ndoa ifanyike, na ndoa ambayo ni halali kabisa.
Nashukuru sana. Nafikiri ndugu mtazamaji ameweza kutazama mambo hayo jinsi ambavyo yanazungumza. Mungu mwenyewe anasema kwamba mwanamke, na anasema kwamba mwanaume ataacha baba na mama yake waweze kuambatana na mke wake. Haisemi kwamba wapatane na mume mwingine ama mke mwingine waweze kuwa mwili mmoja. Ni kwamba haya ni mambo ambayo yamekuja kwa sababu ya dhambi, na ni kwamba wakati ambapo tulikataa ama tunapokataa kusikia sauti ya Mungu, basi Mungu anatuachilia na unapata kwamba magonjwa yanakuja mengi kutokana na mambo hayo. Katika Agano Jipya pia ningependa ndugu Prolina tuweze kusaidia, kwa sababu Yesu pia ameweza kutaja mambo ya ndoa haya katika sura ya 19 mstari wa 3 katika Mathayo. Yesu anasema nini katika sehemu hiyo, ndugu Prolina?
Napenda sana jinsi ambavyo Biblia inaweza kujieleza. Mathayo 19:3 inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, akimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? 4 verse 4 inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Mathayo 19:6 inatamatisha ikisema, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hivyo Biblia ni wazi kabisa ya kwamba baada ya mume na mke kuoana wamekwisha kuwa mwili mmoja, na wakikwisha kuwa mwili mmoja, basi haijazungumzia kwa wanaweza tengana wakati wowote ule, kwa sababu imeweka wazi bayana ya kwamba wakishaoana hawa wawili wamekuwa mwili mmoja. Jinsi wanakuwa mwili mmoja mi sijui. Nikifika mbinguni nitamuuliza Mungu, lakini ile ambalo najua, wakishaoana wamekuwa mwili mmoja.
Nashukuru sana ndugu Prolin. Nafikiri usiende mbinguni tu kujua jambo hilo, hata hapa ni kwamba Mungu amefunulia watu wake. Tunaposema kwamba watakuwa mwili mmoja, basi inamaanisha kwamba wanapoenda katika kitendo cha ndoa, basi wanakuwa mwili mmoja, na ni kwamba mawazo yao na mambo yao yote inakuwa kwamba yanaenda pamoja. Hata katika ndoa, ndugu mtazamaji, ni kwamba mtakapokuwa hampo mwili mmoja, basi ndoa ile haiwezi kusimama. Ni kwamba lazima muweze kuweka mawazo yaweze kuenda pamoja, kila mmoja aweze kuachilia mbali mila zake, desturi zake, vile ambavyo alifunzwa, kama alifunzwa vibaya, na ni kwamba muweze kuelekezana nyinyi wawili muweze kuingia katika sehemu moja, kwa sababu watoto ambao mmeweza kuwazaa Wanahitaji waweze kuwa na mwelekeo mmoja jinsi ambavyo wanahitaji waweze kukua. Nashukuru sana. Ningependa tuende katika sehemu ambayo inafuata, inasema juu ya uumbaji, anguko dhambini na msalaba. Biblia inatoa muunganiko usiovunjika kati ya uumbaji mkamilifu, anguko dhambini na Masihi aliyeahidiwa na ukombozi wa mwisho. Matukio haya makuu yanakuwa msingi wa dhamira ya historia ya wokovu kwa ajili ya jamii ya wanadamu wote. Mambo haya matatu, ndugu mtazamaji, huwezi kuyatenganisha: jinsi ambavyo umeumbwa, vile ambavyo mwanadamu alianguka na vile ambavyo Mungu aliweza kuleta mpango wa wokovu kwa ajili ya mwanadamu huyu. Ningependa tu ndugu Rogers atusaidie kuelewa mambo hayo matatu katika tunaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 hadi 17 na Mwanzo sura ya tatu mstari wa kwanza hadi 7. Ni kitu gani kilichotokea kwenye uumbaji mkamilifu wa Mungu?
Asante mchungaji. Kwa kweli Mungu aliumba dunia na vyote vilivyomo kwa njia ya ukamilifu kabisa. Na alipokamilisha uumbaji alitazama kazi yake na akasema kazi yake ni kila kitu ni chema kabisa. Mafungu ambayo nitaenda kusoma hapa itatuelezea jinsi doa lilivyoingia katika kazi ya Mungu. Mwanzo 1:31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tunaona Mungu amekamilisha kazi yake, akasimama kando, akatazama kazi yake, na kazi ile haikuwa na kasoro hata kidogo. Kila kitu kilikuwa katika ukamilifu wake. Tukisonga mbele Mwanzo sura ya pili mstari wa 15, Biblia inatuambia Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Mungu aliumba na akamuumba mwanadamu, Adamu na Hawa, kisha akawatia katika bustani nzuri lililokuwa linapendeza kabisa. Akawatwika majukumu ya kuambia mlime na muitunze. Pale dhana ya kulima na kutunza ni hali ya kufanya kazi, ambao hata sisi Wakristo tunahimizwa kuwa tufanye kazi na tutunze maumbile na mazingira na kazi ya Mungu kwa ujumla.
Mazingira.
16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hakika.
Na neno la mwisho linaleta msisitizo mkubwa, utakufa hakika. Kwa hivyo tunaona Adamu na Hawa walipewa ruhusa ya kula matunda yote tu katika bustani ya Edeni isipokuwa matunda kutoka kwa ule mti wa mema na mabaya.
Na mabaya.
Mungu alikuwa na kusudi, na pia akawaonya akawaambia, mkila kutoka kwenye mti huu hakika mtakufa. Hapa wanadamu walipaswa kuwa na utiifu, wamtii muumba wao na waishi maisha ya ukamilifu. Lakini tuendelee tuone kile kilichofanyika. Mwanzo 3 mstari wa kwanza na kuendelea, tunaambiwa basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hivyo hapa tunagundua kuwa shetani kwa kumpitia nyoka analeta tashwishi katika Hawa. Hawa amemwambia Mungu alituambia tusile wala kuyagusa matunda kutoka katika mti huu wa kati, kwa kuwa tukigusa hakika tutakufa. Kisha shetani analeta tashwishi tu na kumwambia hakika hamtakufa.
Hamtakufa.
Kwa hivyo anajaribu kupinga maneno ambayo Mungu aliwaelekeza watu wake. 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, Nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Shetani anatumia uongo sasa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe naye. Kwa hivyo tunaona kuwa shetani aliweza kumshawishi Hawa na akamweleza kuwa Mungu alikuwa na ila hakutaka Adamu na Hawa wawe na hekima sawa naye. Akamwambia mkila mtakuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo Hawa akashawishika na akala tunda, akamkosea Mungu, hakutii. 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kwa hivyo kutokana na mafungu hayo tumeona kuwa kazi ya Mungu ilikuwa nzuri sana, haikuwa na kasoro, hadi ambapo shetani aliingia akawadanganya wanadamu wa kwanza, akawatilia tashwishi mioyoni mwao na kuambia kuwa iwapo wangekula matunda kutoka ule mti wakati ambao Mungu aliwakataza, wangekuwa na maarifa mengi kama Mungu na wangeweza pengine kuona na kujua mambo mengi zaidi. Na tunaona kuwa kwa wao kushawishika na kula matunda hayo walimkosea Mungu, hawakumtii. Na hapo basi dhambi ikaingia. Dhambi ilipoingia ikaharibu yale maumbile ambao walikuwa wameumbiwa Adamu na Hawa, kwa sababu ya kwanza waligundua kuwa wako uchi. Kwa nini wakawa uchi? Jinsi shetani alivyowaambia eti macho yao yatafunuka, utukufu wa Mungu ulitoka kwao. Na utukufu wa Mungu ambao ulikuwa umewagubika na kuwafanya wakamilifu, basi ulipoondoka ndipo macho yao yakafunguka na wakagundua wako uchi. Kumbuka mpendwa mtazamaji, awali Adamu na Hawa hawakuhitaji nguo kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umewatosha. Lakini dhambi ilipoingia kwa wao kutomtii Mungu, basi kazi ile ikawa imeingiwa na doa na dhambi ikaharibu mambo. Na tunagundua kuwa jinsi Mungu alivyowaambia hakika wakila watakufa, kwa kweli ilitimika, na pale asili ya kifo ikaingia. Na hadi leo tunaogopa kifo sana. Kwa sababu gani? Ya kutomtii Mungu. Dhambi ikaingia na dhambi ikaleta kifo, kwa kuwa tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti.
Mauti.
Naam. Na hadi leo vifo ambavyo tunaona ni kutokana na dhambi.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu Rogers, na ni kwamba tangu wakati huo tunapozaliwa tu hivi tunaanza safari kuelekea kifoni. Ni kwamba unapozaliwa safari ambayo unaanza ni kuanza kuzeeka. Unakuwa mtu mzima, unapofika mtu mzima unaanza kuzeeka, unafika mahala ambapo kwamba unaelekea pale kaburini, mahala ambapo Mungu mpango wako hukuwa kwamba tuweze kwenda pale kaburini. Lakini Mungu ni wa rehema nyingi kwamba alimtuma Kristo ili kwamba kupitia kwa huyu Kristo tupate kuweza kuuishwa, tuweze kupata maisha ambayo ni ya milele. Hilo neno limezungumziwa katika maandishi ambayo ni ya Paulo, ambayo ningependa ndugu Florina atusaidie kuelewa, ambayo yanazungumzia kama yale ambayo ni kitabu cha Mwanzo, lakini sasa katika Agano Jipya kuna mambo kadhaa ambayo Paulo anatufundisha pale juu ya mabadiliko haya ambayo yaliweza kufanyika ambayo si ya kawaida.
Mungu ni wa rehema nyingi. Baada ya dhambi kuingia duniani kwa sababu ya Adamu na Hawa kutofuata yale maagizo ambayo waliambiwa, dhambi iliingia, na dhambi ilipoingia duniani, basi mshahara wa dhambi kutoka Rumi 6:23 ni mauti. Lakini kwa sababu Mungu pia ni mwenye rehema na neema nyingi, basi akaleta mabadiliko fulani. Ndiposa tunaona the plan of salvation. Mungu akamtuma mwanawe Yesu Kristo aje afe kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka ule mshahara wa dhambi ambao ni kifo.
Dhambini.
Na ndiposa basi kama ikiwa nisome tu Warumi 5:12 nasema, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni Na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote. Ni kwamba kwa sababu ya ile asili ya dhambi tulio nayo, basi kifo kikaja kwa kila mtu. Lakini baada ya kifo kuja kwa kila mtu, kila mtu angekufa hapo awali, kwa sababu mtu baada ya kufanya dhambi, binadamu alikosa ile asili ya kuwa mkamilifu. Na binadamu anapokosa ule ukamilifu, basi Mungu mwenyewe ikabidi amebuni the plan of salvation ili aweze kumwokoa huyu binadamu. Ndiposa akatuma mwana wake Yesu Kristo aje amfilie binadamu ili asife bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
Warumi 6:23 inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini tunaweza kupata kwamba wale wanaoamini katika Kristo, alishabuni mpango wa wokovu. Wale wanaomwamini Kristo basi kwao wana uzima wa milele. Ndio maana tunaona ile advantage ya the plan of salvation. The plan of salvation basi ikatupa a second chance of redeeming ourselves. Waona? Kwa hivyo tunaweza kujisalimisha mbele za Mungu, na tukiweza kumkubali awe mwokozi wa maisha yetu, basi tutapata uzima wa milele. Jinsi ambavyo ile Warumi inasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Kwa hivyo wale wanaomwamini Kristo basi wana benefit kutokana na ile the plan of salvation. Lakini wale ambao hawamwamini Kristo, basi ile mbinu Mungu aliyoibuni basi inakuwa ni haina benefit kwao, kwa sababu hawajakuwa redeemed, kwa sababu wamepuuza ile njia ambayo Mungu aliweza kuiweka ili waweze kuokolewa.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo, na ningependa tu kuongezea katika sehemu hiyo waraka wa kwanza wa Wakorintho sura ya 15 mstari wa 45 inasema kwamba ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Adamu wa kwanza ni Adamu halisi, lakini Adamu wa mwisho ni Yesu Kristo ambaye sasa amekuja, anasema kwamba ni roho inayoisha. Unaposoma 46 inasema, lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Ni kwamba hatuwezi kumtangulia, ni kwamba lakini hautangulii ule wa roho. Tunapozaliwa hatuzaliwi tukiwa na Roho Mtakatifu, hatuzaliwi tukiwa tuko ndani ya Kristo tayari. Ni kwamba tunakuja tukiwa katika Adamu, na baada ya kuwa katika Adamu ndipo sasa tunapomkubali Kristo, basi tunaingia ndani ya Roho ambaye ni Kristo Yesu. Alafu anasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni, huyu ambaye ni Kristo Yesu. Alafu 48 anasema kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Kwamba unapozaliwa unazaliwa katika dhambi. Na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ni tumaini kubwa sana ambalo Mungu anazidi kufanya marekebisho kwa kila ambacho iliweza kupotelea pale katika shamba la Edeni. Ni kwamba anataka aweze kurudisha tena maisha yetu yaweze kuwa ni maisha ya milele. Anataka tuweze kurudi katika hali yetu ya kwanza. Anataka tuweze kuishi kulingana na mapenzi yake. Ni kwamba lesoni hii inatufundisha mambo mengi, lakini ukumbuke kwamba lesoni ilikuwa imezungumzia juu ya uumbaji, na tumetazama mambo mengi ambayo katika sura ya kwanza, ya pili na ya tatu ya uumbaji, na mambo hayo ni umuhimu sana katika maisha haya kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya maisha yajayo. Ni kwamba haya ni mambo ambayo tunahitaji tuweze kutilia mkazo na tuweze kuyafuatilia na kuyashika na kutimiza chote kile ambacho kinazungumziwa katika maneno haya, ili kwamba yaweze kuwa yetu, yatusaidie katika kutuelekeza katika safari ya mbinguni. Nashukuru sana ndugu Rogers na ndugu Prolin. Nafikiri Kama kuna jambo labda mmoja wetu ama mnao mnaweza sambia mtazamaji tunapokamilisha kipindi hiki itakuwa vyema zaidi. Kianzia ndugu Rogers.
Asante mpendwa mtazamaji, ningependa kukukumbusha tu kuwa tumeona jinsi dhambi ilivyoingia duniani. Dhambi iliingia kwa kutotii kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni imara kabisa. Mungu akisema jambo, jambo hilo linatimika. Lakini tumegundua shetani alileta tashwishi na kuwadanganya wazazi wetu wa awali Adamu na Hawa hadi wakakosa kumtii Mwenyezi Mungu. Na kutotii kule kulileta kifo. Sisi Wakristo wa leo ambao tumegundua maandiko jinsi yanavyotuonyesha, tusije tukakosea na kutotii Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunapomtii Mwenyezi Mungu kuna baraka. Tutii neno la Mungu, tubarikiwe, tupate uzima wa milele.
Asante sana. Ningependa kusema ya kwamba Mungu alimuumba binadamu kama kiumbe kamilifu. Binadamu akaasi na akafanya dhambi, basi akawa si mkamilifu tena. Mungu akabuni mbinu ya kumwokoa binadamu, mpango wa wokovu, ili kwamba amrejeshe binadamu katika ile hali ya kwanza, hali halisi ambayo ni hali ya kuwa mkamilifu tena. Ni msingi ya kwamba mtazamaji pia uweze kuona ni jinsi gani ambayo unatumia ujumbe ambazo zinaweza kusambazwa kupitia waandishi ambao wameongozwa na Roho, kupitia yale maandishi, kupitia mafundisho, kupitia Biblia. Unatumiaje hivi vitu vyote kwa ajili ya kufanikisha mpango huu wa wokovu?
Asante, nashukuru sana. Ningependa tuweze kukamilisha naombi na ukaribisha tena wiki ijayo kwa fundisho kama hili. Lakini pia unapotazama video hii katika YouTube channel, basi ni vyema uweze kusubscribe, kushare, comment na kulike ili kwamba wengi wapate kupata ujumbe huu, ili kwamba neno hili liweze kufikia wengi ambao wanatazama katika mitandao yetu. Tuweze kuomba. Baba tena na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa nafasi umetupa ili kwamba tutazame neno lako takatifu. Najua kwamba mtazamaji atakaposikiliza neno hili na jinsi ambavyo ameweza kulipata, Baba, tunajua kwamba tutamsaidia katika kufanya uamuzi, na neno hili mahala ambapo limeguza liweze kuleta mabadiliko makuu katika maisha yetu, kutuandaa kwa ajili ya maisha yajayo. Tubariki wale ambao tumeshiriki katika kumega mkate huu na wote ambao wameweza kutazama na kusikiliza ujumbe huu, na uweze kutuunganisha tena na pendo lako wiki ijayo katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen.